VOT Media. Leo pia tumepata bahati ya kukutana na Ntobi aliyewahi kuwa mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, aliyewahi kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Shinyanga. Niko sahihi?
Ya.
Unajisikiaje?
Naisikia vizuri. Niko
Unajisikiaje hii kwa maana ipi Ntobi? Ulitoka Chadema sasa hivi uko ACT Wazalendo. Nini kimebadilika kwako?
mambo mengi yamebadilika. Unaweza kuona mkutano mkuu wa ACT ni tofauti na wa kwetu. Watu wana uhuru wa kuongea, kuhoji, mambo yako wazi, transparency. Umeona namna ugombe, hamna makundi, tofauti na awali ambako kule kulikuwa na makundi. Mnaona hapa watu wanaongea kama familia, watu wanaona kama familia.
Kwa hiyo huo ndio utofauti pekee ambao umeona. Kwenu hakukuwa na Chadema, hakukuwa na haya mambo kabisa.
Juu ya mkutano mkuu, sio umeniuliza?
Ndio.
Lakini utofauti mkubwa, si unaona wenzetu wamesusa, hawa wanashiriki. Kwa hiyo kususa na kushiriki kipi bora? Hawa wako tayari, ACT ipo tayari kwenda kukabiliana na CCM. Wengine wamesema walale ili CCM wapite wenyewe. Utofauti upo mkubwa.
Lakini si wanadai kwamba reforms zinahitajika?
Huwezi ukaacha kushiriki kwa kusubiri reforms. Bora ukapambane, hamna duniani kote kote reform hazijawahi kushindaniwa kwa watu kususa au kuacha kushiriki uchaguzi. Chama cha siasa, madhumuni ya chama cha siasa, kile kikundi kile ukisoma madhumuni yake chama cha siasa ni kushiriki na kushika dola, ndio namba moja priority. Dola unaishikaje? Dola unaishika endapo unashiriki uchaguzi. Usiposhiriki uchaguzi unakuwa ni sana SACCOS.
Mara nyingi makamu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Heche umekuwa ukimshambulia sana, licha ya kwamba amekuwa akizungumza na akitoa sababu zake kwamba kwa nini wao hawataki uchaguzi. Kwa maana hiyo unaona kabisa hawana hoja kabisa wao za kukataa kushiriki uchaguzi.
Asante. Heche na wenzie shida yao ni moja, hawaamini vichwa vyao haviruhusu demokrasia vichwani mwao. Hawaamini ACT ni chama kilichosajiliwa, kina vikao vyake vikuu, kina maamuzi yake. Wanataka wote tufanane kama wao kwa maamuzi yao binafsi na wengine, na waheshimu na mawazo yao. Waache wakalale siku ya uchaguzi, sisi tukaingia tushiriki na CCM. Wasichukue wanaoshiriki na CCM eti kwamba CMB au CCM au katumwa. Wakiheshimu ACT Wazalendo, tutawaheshimu kama wao tunavyowaheshimu.
Matumaini yako ama niseme matarajio yako ni yapi ndani ya chama cha ACT Wazalendo?
Matarajio yangu ni makubwa. Matarajio yangu kwanza kuingia mjengoni kuwasaidia Chadema kuwapambania. Oktoba lazima twende tukaingie, niingie bungeni. Wabunge wapo wengi sana ambao watatokana na ACT Wazalendo. Na wote sisi tunawapenda wenzetu wasikwame, tutaenda kuwapigania reform tukiwa bungeni.
Tuende kwenye malengo ya mkutano huu wa siku ya hii leo, mkutano mkuu wa chama chenu ambapo tayari majina yamekwisha kupendekezwa. Na Luhaga Mpina ni moja kati ya watu ambao imekuwa kama surprise tangu jana, tumekuwa tukisikia na tukiona kabisa kwa macho yetu. Unamzungumzia vipi Luhaga Mpina?
Asante. Watu wengi wanaweza kazani Luhaga akaja jana au Luhaga alikuwa chama cha siasa chochote kufanya lobbying, naita nini, kushawishi mtu, kumfuatilia mtu mzuri. Ukiwa na merits unaanza kufuatiliwa hata miaka 5 nyuma huko au miaka 2, 3, 4, mna plan chama cha siasa chenye malengo mazuri. Kwa hiyo Luhaga sio habari ya jana kutaka kuja ACT na kumwachia leo mkutano mkuu, baadaye kidogo tutampitisha aweze kuwa mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii project sio ya jana kama wengi wanavyodhani, ni project ya muda mrefu na tunaangalia merits zake. Ni mtu ana sifa, ana qualification, na kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo, mtu yoyote hata kama ukiingia leo ukiingia jana, wote mnakuwa sawa na walioingia miaka 10 na 20 iliyopita. Wote mnakuwa sawa ki level moja. Kwa hiyo kuingia kwa Luhaga Mpina kunaenda kubadilisha tu, si kuonyesha kwamba ACT Wazalendo kuna demokrasia, bali kukuza demokrasia ya Tanzania nzima.
Nahisi Luhaga Mpina ana ushawishi wa kutosha wa kwenda kupambana na kina Rais Samia.
Anamzidi mbali sana. Luhaga Mpina ndo habari ya mjini. Luhaga Mpina ana ushawishi kwa jamii yetu ya Kisukuma, ukiachana jamii ya Kisukuma, amekuwa mbunge muda mrefu, ana outstanding performances zinajulikana, ambapo toka akiwa bungeni amepigania mambo mengi kama mbunge zaidi ya miaka 20. So anaijua nchi, anajua vitu vingi na ni mpambanaji wa ufisadi wa muda mrefu. Kwa hiyo Luhaga Mpina atahukumiwa au atachaguliwa na wananchi kutokana na historia yake, sio kutokana na yeye kuingia ACT. Hapana. Na zaidi ya yote ameenda kutanua wigo wa demokrasia na imani ataenda kushika madaraka makubwa ya nchi hii.
Sawa, pia kwa siku ya leo nikutoe kidogo pia tuzungumze, hatujawahi pata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na aliyekuwa mwenyekiti wa chama chako hapo awali, Freeman Aikaeli Mbowe. Alionekana pia kwa mara ya kwanza pale Dodoma.
Kuna mambo mengi pia uliandika. Naomba leo nikuulize swali. Wewe kwa upande wako ulikuwa kitendo kile cha Mheshimiwa Mbowe kuonekana kwenye dira ya maendeleo ya mwaka 2050 ulitafsiri vipi?
Sawa, unaniuliza hilo, lakini Mheshimiwa Freeman Mbowe ndio hulka yake ndivyo alivyo. Ni sawa na mimi urefu au ufupi, ndio hulka yangu na ni maumbile yangu jinsi nilivyo. Mheshimiwa Mbowe kusema kwenye jambo lolote la kitaifa na linalohusu upatanishi anakuwaga ni wa kwanza. Jambo lolote lile, liwe gumu liwe kubwa, na kwenda pale kwa ajili ya jambo la dira ya taifa 2050, jambo la kawaida kabisa kwa Mheshimiwa Mbowe. Yaani muangalie 2019 baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa kushindwa kwa Chama cha Demokrasia na nchi nzima, lakini alienda kushiriki Desemba ya mwaka huo maadhimisho ya siku ya uhuru. Tulikuwa na jubilei ya uhuru wa Tanzania, lakini alienda. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana maslahi binafsi, hana maslahi binafsi ya chama chake wala ya kwake binafsi, ila maslahi binafsi ya nchi. Na ndio tunapaswa kuwa hivyo, taifa kwanza.
Mbowe ana nafasi kubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Ntobi. Watu wengi walikuwa wakihoji kwa nini hajawahi kutoa hata neno kwa chama chake, kwa sababu nyewe mnamjua muda mrefu. Hata siku moja kwenda kumtembelea labda mwenyekiti wa sasa hivi Tundu Antipas Lissu hajawahi kwenda. Iweje aende kwenye dira ya maendeleo ya mwaka 2050? Kwa nini? Hilo ndo lilikuwa swali sana la watu.
Ni watu tu wasiomjua Freeman. Freeman amesha kwenda kumtembelea Mheshimiwa Tundu Lissu gerezani, na bahati mbaya siku amekwenda kumtembelea, kesho yake akahamishwa gereza kama mtakumbuka, na maneno akazuka mengi tu kwamba ndo amesababisha Mheshimiwa Lissu kuhamishwa, lakini watu hawakujua ukweli wa lile gereza. Gereza la Keko liko Uswahilini na gereza la Keko halina VIPs. Kwa hiyo walipomtoa Mheshimiwa Tundu kumpeleka Ukonga, zote hizo ni jitihada zake kwamba huku ni sehemu ambayo sio salama.
Ni jitihada za Mbowe.
You know, kwenda kumvisit hadi prison wanaogopa wale magereza. Huyo anajua haya mambo. Umeelewa eh? Wakaona mpeleke sehemu ambayo iko salama, lakini umma sasa ambao wanaharakati na watu wa mitandaoni wakaipasivu ile jambo kama tofauti na malengo yake. Kwa hiyo kuwa unaendaenda mtu kama yule kiongozi mkubwa mstaafu, nadhani anawapa space ili wawe na muda. Lakini ukihoji kwamba Freeman hakufika mahakamani, mke wa Tundu Lissu hajawahi kufika mahakamani na ni wakili na ni advocate yule mama, hajawahi kufika. Wanaye wako Marekani, hawajawahi kufika.
Aliwahi kusimama kwenye jukwaa la Marekani, aliwahi kuzungumza pia. Tuliona juhudi zake, lakini hatujawahi kumuona mwenyekiti Freeman akizungumza.
Ndio kuja. Sasa kwani kwenye dira taifa wakati Freeman anaongea na Mama Samia ilikuwa unajua ameongea kitu gani? Naweza kuwa ameongea kuhusu kuachiwa kwa Lissu na kuhusu kesi ya Lissu. Kuonekana jitihada zinaweza kufanyika nyingi tofauti, si lazima tuziwe mbele ya kamera. Bahati mbaya sana watu wa siku hizi wa mitandao wanaangalia mbele za kamera na wanatoa kabisa conclusion hapo hapo direct.
Tuhitimishe tofauti moja ya Ntobi aliyekuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Ntobi wa sasa hivi wa chama cha ACT Wazalendo.
Sasa hivi naongelea masuala. Mimi sasa hivi ni mtu wa takwimu, mtu wa kusoma. Kule tulikuwa naongelea mambo ya juu juu tu. Ukiona Polepole kafanya hivi ndo ajenda Polepole, kesho fulani ndo ajenda hiyo. Lakini ACT ni maswala, mnasoma. Mimi niko nilivyoingia ACT bahati nzuri nikapewa kuwa naibu waziri wa habari, mawasiliano na TEHAMA. Ni muda wote kusoma, unajua sera, unajua yani ACT wanaandaa kabisa viongozi, unaona unaiva. Mnapeana majukumu ya kufanya, umefikia wapi katika leading fulani, mna discuss, unafanya presentation tofauti na vijana wa wengine au wa CDM.
Kwa hiyo Ntobi, leo hii tukisema urudi Chadema huwezi kukubali.
Siwezi kurudi abilani, siwezi.
Ntobi, rudia statement yako, siwezi.
Siwezi kurudi Chadema. Kwanza Chadema haipo sasa hivi kimsingi.
Iko wapi?
Ishakufa. Chadema ishakufa.
Ntobi, ogopa Mungu na mitandao.
Una imani Chadema ipo?
Ipo.
Haipo, ishakufa. Hatuwezi kurudi huko. Hatuwezi kurudi.